Kutolewa kwa nyimbo hizo mbili, wimbo wa taifa pamoja na wimbo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Mheshimiwa mgeni rasmi sasa anaelekea jukwaa kuu, na mara baada ya kufika katika jukwaa kuu tutaenda kupata na kutoa nafasi kwa viongozi wa kiroho ambao watatuongoza kwa dua na sala ili kulikabidhi tukio hili mikononi mwa Mwenyezi Mungu kwamba lianze na kumalizika salama. Tuendelee kusimama hivyo mpaka Mheshimiwa mgeni rasmi atakapokuwa amefika katika jukwaa kuu. Viongozi wa dini tafadhali tunaweza tukajiongea sasa, tuwe tukijiweka tayari kabisa kusogea huko.
Pamoja na sala. Nimeona pale Sheikh wa mkoa wa Pwani kwa ajili ya kuanza dua, kutoa baraka kwa ajili ya tukio hili.
Dori Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa viongozi wote mliopo jukwaa kuu, viongozi wote mlioko katika majukwaa mbalimbali, pamoja na washiriki wote wa tukio hili la uzinduzi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa linalofanyika hapa Pwani leo tarehe 2 mwezi wa 4 mwaka 2025. Karibuni sana katika viwanja hivi vya Shirika la Elimu Kibaha, mahali ambapo mbio hizi za Mwenge wa Uhuru kitaifa zinaenda kuzinduliwa. Na kabla ya kuendelea na ratiba yetu, Mheshimiwa mgeni rasmi, ninaomba uridhie sasa ratiba ya dua na sala.
Na mtazamaji wa TBC1, kitakachofuata sasa ni pamoja na dua na sala kwa ajili ya kubariki shughuli hii nzima ambayo imewakusanya wananchi mbalimbali. Karibu.
Ewe Mola wa haki, muumba wa mbingu na ardhi, sisi viumbe wako dhaifu tumekusanyika kwa jambo kubwa lenye alama ya uhuru, amani, maendeleo, umoja, mshikamano kwa raia wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ewe Mola wa haki, tunakushukuru kwa kulifanya tukio hili la uzinduzi wa Mwenge wa Uhuru kufanyika kwenye mkoa wa kimaendeleo, mkoa unaoongoza Tanzania kwa viwanda na uwekezaji, mkoa wenye mradi mkubwa wa kimkakati, mradi wa bwawa la ufufuaji wa umeme kule Rufiji. Nao si mkoa mwingine bali ni mkoa wa Pwani chini ya jemedari wake Alhaji Abubakri bin Musa wa Kunenge na timu yake ya ushindi. Wabariki sana ya Allah. Ee Mola wa haki, yabariki yote yaliyobebwa na madhumuni ya Mwenge wa Uhuru, likiwemo tukio kubwa la kitaifa la uchaguzi mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tupe amani kabla ya uchaguzi, tupe amani ndani ya mchakato wa uchaguzi, tupe amani baada ya kukamilika uchaguzi, na utupe viongozi wacha Mungu wenye sifa ya kudumisha amani, umoja, mshikamano, na utuepushe kupata viongozi wenye silka ya ukabila, ukanda, udini. Mwisho wa dua hii tunakuomba Mwenyezi Mungu umbariki Amiri Jeshi Mkuu na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, muongezee kilicho bora katika kutawala na uongozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mbariki Mheshimiwa Makamu wa Rais na mgeni wetu rasmi katika tukio hili la uzinduzi wa Mwenge hapa mkoa wa Pwani, Daktari Philip Isdori Mpango. Mbariki Mheshimiwa Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa. Wabariki mawaziri wote, wakuu wa mikoa wote, wakuu wa wilaya wote, wabunge wote, viongozi wa dini wote. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammad alladhi tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-kurab wa tuqla bihi al-hawaij wa tunalu bihi ar-raghaib wa husnul khawatim wa yustasqa al-ghamam biwajhi al-karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi'adadin kulli ma'lumin lak. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun Wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin.
Amin. Na sasa Mheshimiwa mgeni rasmi, ninaomba uridhie nimwalike Baba Mchungaji Julius Shemkai, yeye ni mwenyekiti wa umoja wa TEC na CCT wilaya ya Kibaha. Karibu sana Baba Mchungaji.
Asante Mheshimiwa mgeni rasmi, niwe na neno moja kabla ya sala na dua. Mwanzoni mwa redio moja tu kulikuwa na wimbo, huenda pia utaimbwa leo, ukiwa na mashairi kwamba sisi tunataka kuwasha mwenge na kuweka juu ya mlima Kilimanjaro, umulike hata nje za mipaka, ulete matumaini. Natamani yale maneno mawili, kumulika na kuleta matumaini. Mwenge huu wa uhuru kila unapowashwa, unapopita, unamulika, unazindua miradi mbalimbali kwa ajili ya kuwaletea wananchi maendeleo. Na hata mwaka huu iko miradi mbalimbali itakayoanzia katika hospitali yetu ya Tumbi, na yote ni katika kuwaletea wananchi maendeleo. Lakini kama wale ambao wanapewa nafasi na majukumu hawatatumika vizuri, maana hasa ya kuwashwa kwa mwenge na kuleta matumaini itapotea katika nchi yetu. Lakini kwa sasa tunaona kazi kubwa zinazoendelea kufanyika na maendeleo ambayo yanaendelea kutokea. Katika Injili ya Mathayo sura ile ya 5 mstari ule wa 14, Yesu aliwaambia wanafunzi wake, ninyi ni nuru ya ulimwengu. Kila kiongozi aliyepewa nafasi mahali alipo anategemewa kuwa nuru, watu wakaione hiyo nuru, wakayaone matumaini. Ni matumaini yetu viongozi wa dini na wananchi wote kwamba mbio hizi za mwenge ambazo kwa mwaka huu unazinduliwa katika mkoa wetu wa Pwani utaendelea kuleta matumaini popote pale utakapopita, na kila aliyepewa nafasi ya uongozi basi akajue kwamba amewekwa mahali alipo ili kuwaletea matumaini wananchi. Baada ya maneno hayo, tuombe. Mungu mtakatifu, Baba wa mbinguni, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye wewe umetuweka katika nchi hii ya Tanzania, ukatupa kila kilicho chema katika nchi hii ya Tanzania. Umetupa na viongozi wazuri ambao wameendelea kutuongoza, wakiendelea kutuletea maendeleo katika nchi yetu. Asante kwa ajili ya rais ambaye umetupa, tupo naye sasa kama jemadari mkuu na amiri wa mkuu wa majeshi ya Tanzania, na kazi kubwa ambayo anaendelea kuifanya katika nchi hii ya Tanzania. Asante kwa ajili ya wasaidizi wake, makamu wa rais, waziri mkuu, mawaziri wote, wakuu wa mikoa, wabunge, wakuu wa wilaya na kila mmoja ambaye umempa nafasi aidha ya kuchaguliwa au ya kuteuliwa. Si kwa bahati mbaya, lakini una makusudi na mtu huyo na kumweka mahali hapo alipo ili akafanyike nuru katikati ya wananchi wa Tanzania kwa ajili ya kuwaletea tumaini na maendeleo. Mungu endelea kuwatunza, wabariki viongozi wetu wote. Asante kwa ajili ya mkuu wetu wa mkoa ambaye umempa wasaidizi walio mahiri ambao wanaendelea kuifanya kazi njema katika mkoa wetu huu wa Pwani, tukiendelea kuyaona maendeleo katika mkoa huu wa Pwani. Endelea kumtunza, mpe nguvu, mpe afya njema katika utumishi wake. Na sasa Bwana, siku hii ya leo ambapo mwenge huu utawashwa, utazinduliwa, utafanya kazi ya kupita hapa na pale, tunaomba ukawatunze wale wote watakaohusika katika mbio hizi za mwenge. Tunza vyombo vya usafiri, tunza afya zao kila mahali watakapopita. Wewe Mungu ukawashike na kuwatunza, usiwache, usiwapungukie. Wako watakaoziacha familia zao kwa ajili ya kazi hii kubwa ya kukimbiza mwenge, basi ukazitunze familia zao, watakaporudi wakaikute amani yako, wakaukute utulivu. Na mwaka huu mwenge huu umekuwa na kauli mbiu kwamba tujitokeze tukapige kura kwa amani na utulivu. Basi Bwana, hata wale walioandaliwa kwa ajili ya kazi ya mchakato mzima wa upigaji kura, uhesabuji kura na kutangaza matokeo, ukawape nuru, wakafanyike nuru ili wakatangaze matokeo.
na watu wakaione amani katika mioyo yao. Tunaitamani amani katika nchi yetu, tunaiombea amani katika nchi yetu, ili tubaki kuwa na amani, ili tupate maendeleo. Tumeomba hayo katika jina lako takatifu Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Amina. Asante sana viongozi wetu wa kiroho ambao kwa pamoja, Mheshimiwa mgeni rasmi, hawa ni wenyeviti wenza wa kamati ama jumuiya ya maridhiano kwa mkoa huu wa Pwani. Na sasa, Mheshimiwa mgeni rasmi, mara baada ya kulikabidhi tukio hili mikononi mwa Mwenyezi Mungu, ninaomba uridhie ratiba inayofuata ambayo ni ya onesho la halaiki kutoka kwa vijana walioandaliwa wapatao 1200 kutoka katika shule 7 za msingi na sekondari za hapa Kibaha, na chini ya ukufunzi wa Mwalimu Warda Ziad Hamad, lakini usimamizi ukiwa ni wa Grace Bureta ambaye ni afisa michezo wa mkoa. Karibu sana Mwalimu Warda Ziad Hamad kwa ajili ya kutuongoza katika halaiki. Asante.
TBC1, karibu sasa ufuatilie maumbo mbalimbali ambayo yatatengenezwa na watoto hao kama walivyotajwa kutoka shule 7 za mkoa huo wa Pwani. Karibu sana ufuatilie tukio hilo muhimu kabisa katika Mwenge.
Asanteni sana. Hamasa hoye! Hamasa hoye! Mheshimiwa mgeni rasmi, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Philip Isdor Mpango, waheshimiwa viongozi mbalimbali, waheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, itifaki inazingatiwa. Kwa heshima na kuomba kuongoza halaiki uwanjani. Asante. Halaiki ingie uwanjani sasa. Mheshimiwa mgeni rasmi, hakika ya wanapwani wana ukarimu, wana upendo, wana ucheshi kwa wageni wao. Hebu tuwasikilize vijana wetu wa halaiki wanawaambia nini kwa siku ya leo. Mimi sisemi, watasema wao vijana wa halaiki. Hayo ni maneno ya vijana wetu wa mkoa huu wa Pwani kuwakaribisha wageni wao kwamba karibuni katika mkoa wetu. Mkoa wetu uko na amani na utulivu na mshikamano. Hao ni vijana, sikusema mimi Warda. Wanawakaribisha kwa kuwashangilia, kwa kuwa ndio mila zetu na desturi zetu, wanapofika wageni kuwakaribisha kwa moyo mkunjufu kabisa. Wana Pwani oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, mara tu baada ya kuwakaribisha wageni hao waliofika uwanjani na wanaotuangalia, sasa tuangalie vijana wanataka kusema nini, wanataka kutuambia kuna nini hasa Pwani leo, kuna nini?
Kumbe leo katika mkoa wa Pwani kuna uzinduzi wa mbio za Mwenge wa Uhuru 2025. Hakika ni furaha na ni faraja kubwa kabisa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa hakika watu wa Pwani leo mwaka huu 2025 tumepewa heshima kubwa na taifa kwa kupata fursa hii ya kuzindua mbio za Mwenge wa Uhuru mkoa huu wa Pwani. Tukio hili linafanyika katika eneo hili la shirika la elimu hapa Kibaha. Baada ya hapo, mbio zitaanza kuondokea hapa na kuendelea mikoa yote Tanzania nzima kuonyesha mwendeke huo pamoja na kufichua wala rushwa, kufichua wahujumu wa nchi. Huo ndio mwenge wetu wa uhuru. Huo ni mnogesho mheshimiwa, mnogesho ambao unawafanya watoto kuwa na ukakamavu, unawafanya watoto kuwa na uzalendo. Huo ni uzalendo kabisa. Mheshimiwa mgeni rasmi, vijana wa halaiki wanaendelea kutuonyesha mambo mbalimbali. Sasa vijana wanatengeneza mkoa, ramani ya mkoa huu wa Pwani. Katika ramani hiyo wataonyesha halmashauri zao 9 za mkoa huu wa Pwani. Hiyo ni ramani ya mkoa huu wa Pwani, na hizo unazoziona hapo juu mheshimiwa ni halmashauri 9 za mkoa huu. Mara baada ya hapo mbio za mwenge zitaanza kuondoka na kuenda nchi nzima ya Tanzania. Baada ya hapo vijana wa halaiki watacheza ngoma kushangilia mwenge wetu kama kawaida ya mwenge wetu wa uhuru. Unapopita unafichua wala rushwa na kupokewa kwa shangwe kama unayoiona. Mbio mbio mwenge umeondoka sasa kufichua wala rushwa, kufichua wahujumu wa nchi, kufichua wale wote wanaohujumu nchi yetu. Mbio mbio ndio mwenge unaanza safari yake sasa. Hiyo ndiyo ramani ya mkoa kama inavyoonekana, ramani ya mkoa huu wa Pwani. Watu tuliojaa zetu amani, tuliojaa na upendo, watu wa Pwani. Pwani oye! Mwenge wa Uhuru ndio umeanza sasa safari yake huo. Mbio mbio unaondoka taratibu kabisa. Bado mwenge unamalizia na utafika halmashauri ya mwisho na kuwakabidhi mkoa wa Morogoro. Baada ya kufika hapo, nao watatembeza katika halmashauri zao kuwapokeza. Hichi ni kijiti, wapokezane hadi Tanzania nzima upate mwenge huo wa uhuru. Baada ya hapo, mheshimiwa, kama kawaida yetu, mwenge wetu wa uhuru hauchagui rika, watoto, watu wazima wanaufikiria kama tunavyoona.
Uko moto kabisa, tumeupokea tukiwa na furaha kabisa.
Ayo wanangu, ayo wanangu. Mheshimiwa Rais oye! Makamu wa Rais safi!
Hiyo ni ngoma ya vanga inachezwa katika sherehe mbalimbali, na leo anacheza hapa uwanjani kuupokea mwenge wetu wa uhuru kwa shangwe, vijo na nderemo.
Ai! Tangaza kushiriki uchaguzi mkuu kwa amani 2025. Wajitokeza kushiriki uchaguzi mkuu kwa amani, utulivu. Tano. Mwenge wa Uhuru oye!
Tuwashangilie basi vijana wetu. Hapo vijana wameishia mwisho. Mheshimiwa mgeni rasmi, hiyo ni ngoma ya vanga huchezwa katika sherehe mbalimbali kama tulivyowaona vijana wetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, mara baada ya kucheza ngoma hiyo, sasa vijana wanaendelea na halaiki kama tulivyowaona. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkoa wa Pwani umebarikiwa kuwa na mazao mengi ya biashara, na mazao haya hulimwa hapa hapa katika mkoa huu wa Pwani. Wana Pwani sisi sio wavivu. Mazao yenyewe yanayopatikana hapa ni minazi, korosho, minanasi, mihogo na rasilimali ya madini ya michanga. Tutawaona vijana hapa wakionyesha mambo yao mazuri kabisa ambao walopikwa wakapikika. Kwa hakika watoto wako vizuri, tuwashangilie, tuwafurahie, tuwape hongera kubwa sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, juu kabisa mkono wako wa kushoto ule ni mnazi na nazi zake. Chini mkono wako huo huo wa kushoto, hilo ni nanasi ambalo tayari limeshawiva bado kuliwa tu. Katikati yake hapo naona mheshimiwa ni mikorosho. Kulia kwako juu kule ni mihogo na chini ni madini. Na mnaweza kuangalia kwenye skrini inaonyesha moja kwa moja, tuko online kabisa. Mheshimiwa mgeni rasmi, vijana wanaendelea kutuonyesha rasilimali za mkoa wao. Mkoa wa Pwani tumebarikiwa kuwa na bahari, bahari ambayo tunaitumia kwa kusafiri, kusafirisha, uvuvi na hata uchumi wa buluu tunaupata humo ndani ya bahari. Kwa hakika pwani yetu iko vizuri sana. Pwani oye! Vijana sasa watatuonyesha jinsi gani ya mawimbi hayo ya bahari yanavyokuwa na jinsi wanavyopiga magasia wakiwa ndani ya bahari hiyo. Kama tunavyowaona, hayo ni mawimbi makubwa ambayo yanapita katika bahari yetu hii. Bahari kama imechafuka, kama inakwenda taratibu, aimradi watoto wanafundishwa uzalendo wa nchi yao wakiwa wadogo kabisa. Huu ni uzalendo.
Watoto wanajua nini kinachotokea ndani ya mawimbi, na ndio maana wanafundishwa kupiga makasia muda wowote wanapofikwa na dhoruba. Pwani hoye! Pwani hoye! Si hayo tu mheshimiwa, mambo ni moto. Pwani yetu tuna viwanda, tuna viwanda ambavyo tunachakatia hayo mazao, tuna viwanda vya magari, tuna viwanda mbalimbali. Tunawaomba wale wote wawekezaji, jitokezeni, jitokezeni, pwani yetu ni salama, pwani yetu iko na amani kabisa. Hiyo kama unavyoiona kwenye skrini ndivyo viwanda vyetu tulivyo navyo mbalimbali. Hakika pwani iko vizuri. Juu kabisa mheshimiwa, vijana tunawafunza ujasiriamali, wale ni majasiriamali wa baadaye. Huo ndio uzalendo, tunawarithisha uzalendo. Wale ni wajasiriamali kama mnavyowaona, wanafanya shughuli mbalimbali. Pwani oye! Mwenge wa Uhuru safi! Mheshimiwa mgeni rasmi, pwani yetu ni moto. Nikisema moto ni moto kweli. Pwani tunazo hifadhi, tuna hifadhi ya Selous, tuna hifadhi ya Saadani, navyo pia ni vivutio vikubwa vya watalii. Karibuni wawekezaji wetu, karibuni sana katika pwani yetu. Pwani yetu iko salama kabisa. Karibuni wawekezaji, karibuni watalii, muje mjionee wenyewe, pwani iko salama. Mheshimiwa, hiyo ni hifadhi ambazo tunazo hapa katika mkoa wetu huu wa Pwani. Katikati unamuona hapo ni mamba, mamba ambaye ananesanesa, huyo ni mamba kabisa, ni mamba yuko juu ya ufukwe. Mheshimiwa mgeni rasmi, bado vijana wanaendelea kutuonyesha mambo moto moto katika mkoa wetu wa Pwani. Mheshimiwa mgeni rasmi, hakika halaiki ni sanaa, na kwenye sanaa kuna burudani, tunaelimisha, tunaburudisha na kutoa ujumbe kwa jamii. Vijana sasa wanaendelea kutuburudisha na utaona mwenyewe wanavyotuburudisha. Halaiki hoye! Hizo ni burudani. Tuwashangilie watoto wetu, tusiwaache kimya kimya. Hawa watoto ni wazalendo, mambo ni mazito. Nikiambiwa mimi na wewe twende tukayafanye haya wanayowafanya watoto, hakika hatuyawezi. Watoto ni wabunifu, watoto wanafundishwa uzalendo na ndio huo. Mambo ni mazuri. Mheshimiwa, nikwambie jambo, hawa watoto wako darasa la sita, hao wako darasa ya sita. Watoto wako vizuri, huo ni uzalendo kabisa. Watoto wadogo kabisa, lakini wana mambo makubwa. Mwenge wa Uhuru oye! Mheshimiwa, nikwambie jambo tena jingine. Hawa watoto wa darasa la sita kama unaimuona kabeba watoto wanne kwenye mwili wake. Jamani, tumpigie makofi vijana wetu, tuwape moyo, tuwape moyo washinde vitoto wetu. Watoto wako vizuri jamani, Tuwapigie makofi, watoto wako vizuri. Mwenge wa Uhuru oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa hakika mama, wewe ni zawadi toka kwa Mungu. Kwa kweli mama, unaupiga mwingi kwenye sekta ya elimu, afya na viwanda na viwanja vya michezo. Umeboresha mjini na vijijini, barabara na hata miundombinu upo juu mama. Mwenye macho haambiwi tazama. Vijana wa halaiki sasa wanatengeneza umbo la afya, elimu na viwanja. Kushoto kwako mheshimiwa ni afya. Tutamwona mama mjamzito anapelekwa katika leba, na baada ya hapo tutamwona anarudi na mtoto wake. Tutawaona madaktari na manesi. Kulia kwako juu ni elimu. Chini yako kwenye mkono wako wa kushoto tunawaona Yanga na Simba wanauzindua uwanja wetu huu. Leo sijui kitapigwa hapa ama la, tutajionea wenyewe nani ataingia mitini. Simba hoye! Wananchi mupo? Piga kelele wananchi wewe! Kama tunavyomuona mama mjamzito ametoka leba na mtoto wake kama hivyo. Madaktari wetu hongereni sana, kazi mnaoifanya ni nzuri na inaonekana kitaifa. Mheshimiwa mgeni rasmi, vijana sasa wa halaiki wanatengeneza ramani ya Tanzania. Ndani ya ramani ya Tanzania watatamka kauli mbiu, tuwasikilize wenyewe, mimi sisemi kitu. Inasemaje kauli mbiu mwaka huu? Hakika hiyo ndiyo kauli mbiu ya mbio za Mwenge wa Uhuru 2025. Jitokeze kushiriki uchaguzi mkuu kwa amani na utulivu. Mara baada ya kutamka kauli mbiu, sasa vijana wanaonesha ramani hii ya Tanzania. Kushoto kwako mheshimiwa ni visiwa viwili vya Unguja na Pemba. Hiyo ndiyo ramani ya Tanzania. Mara baada ya kusimama, tutaimba wimbo wa Tanzania na kupenda. Kama wewe ni Mtanzania unapenda Tanzania yako, na kuomba tuimbe wote Tanzania na kupenda. Huu ndio uzalendo wa kuwarithisha watoto Tanzania na kupenda. Vijana wa halaiki sasa, mheshimiwa, wataonyesha jinsi gani unaweza.
Kutumia haki ya kidemokrasia kwa amani na utulivu, tutaona tendo zima la kupiga kura. Vijana ndio tunarithisha huo uzalendo wenyewe, wanaanzia kuanzia chini, hata wakifika juu wanajua uzalendo, wanajua jinsi gani ya kupiga kura na kuitumia vizuri demokrasia. Kama nilivyotangulia kusema, halaiki ni sanaa, na sanaa kawaida hutoa ujumbe. Kwa vijana sasa wanatoa ujumbe kwa jamii kwamba ikifika mwezi huo, tarehe hiyo, wafanye tendo hilo la kidemokrasia. Na baada ya kufanya hilo tendo la kidemokrasia, nini wafanye? Ni moja kwa moja kurudi nyumbani kama wanavyotupa ujumbe vijana wetu. Na katika zoezi hilo la kupiga kura, unatakiwa hata wewe mwenye mahitaji maalumu, njoo utumie haki yako ya kidemokrasia. Munawekewa sehemu zenu maalumu kwa amani na utulivu. Watoto ndio wanatuonyesha igizo kwamba ni ujumbe unafika, jamii ijue kama usiache haki yako ya msingi, itumie. Hao ni wale baadhi wanaokuwa na mahitaji maalumu, lazima waonyeshwe njia na wao nini wafanye, kama tunavyowaona vijana wetu hao. Haya, na wale wajawazito, msikae nyumbani, mnatengewa sehemu zenu. Vijana ndio wanatupa ujumbe huo, kama tunavyomuona anaonyesha, huo ni ujumbe tuwafikie wananchi wote, wanajamii wote. Mwenge wa Uhuru oye! Wana Pwani safi! Huo ndio uzalendo niliotangulia kusema kwamba vijana wanafundishwa uzalendo wa kila sehemu na wanaonyesha jinsi gani wanavyoitumia haki yao ya kidemokrasia. Mheshimiwa mgeni rasmi, bado vijana wanaendelea kutuonyesha mambo mbalimbali. Sasa vijana wanakwenda kutengeneza umbo maalumu la kuimbia wimbo maalumu wa kuwaenzi waasisi wetu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Shehe Abedi Amani Karume. Hilo ni umbo maalumu ambalo wataimbia wimbo maalumu wa uamuzi wa busara wa waasisi wetu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Shehe Abedi Amani Karume. Hili ndilo umbo maalumu.
Kabisa, au ndo JKT kutoka Mkulani utawataka. Hakika wao ndio kweli walianzia tangu ujana wao, na ndio tunataka, ndio maana tunarisi vitu vyote, ndio maana tunawafundisha vijana wetu uzalendo. Mheshimiwa mgeni rasmi, Sasa vijana wanatengeneza umbo maalumu la kuingiza wakimbiza mwenge, lakini kabla ya kuingiza vijana watajifunika miemvuli. Mheshimiwa, naomba nitumie fursa hii niombe radhi kidogo kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa mkoa huu wa Pwani, kuanzia mkuu wa mkoa mwenyewe, rasi wetu na afisa elimu mkoa huu wa Pwani, wazazi na walezi wa watoto hawa, walimu na madaktari. Hakika nikwambie jambo mheshimiwa, halaiki hii imefundishwa na wanawake wawili superwoman. Mimi hapa ninayetangaza ni Warda Ziadi Hamadi ambaye ni mzoefu mkubwa mheshimiwa, kama ulivyotangulia hapo awali kusema, na mwenzangu superwoman mwenzangu Grace Bureta kutoka mkoa huu huu wa Pwani. Piga kelele kama mwanamke mwenzangu wewe. Mheshimiwa, nakuhakikishia sisi wanawake tunaweza, kwa kuwa tangu mwanzo hii halaiki tumeanza hadi tunafikia leo tunahitimisha, tuliofanya kazi hii ni sisi wanawake wawili superwoman, lakini tukisaidiwa na mwenzetu uliona ile sarakasi, anaitwa Hamis Adam Nyota, anatoka shule ya Hazina Dar es Salaam. Hakika ni raha, raha kabisa. Mheshimiwa, hawa waliotunogeshea brass band ya JKT Mgulani 831 ambayo ikiongozwa pia na mwanamke mwenzetu. Mambo ni moto, wanawake hoye, wanawake hoye! Aliyeongeza brass band ile ni mteule Nolia Sanga, popote alipo, salamu hizi zimfikie mheshimiwa. Kwa hayo machache, kwa kukupotezea muda, naomba radhi, nimeishia hapo. Wanawake oye! Wanawake mupo? Piga kelele wanawake wenzangu wewe! Safi sana. Mwenge wa Uhuru hoye!
Na mtazamaji wa TBC1, vijana hao halaiki wapatao 1200 na wameonyesha maumbo takribani 12.
Asante sana.
Bila shaka umejionea hapo mwenyewe kupitia luninga ya TBC1. Watoto hao walianza mafunzo yao toka tarehe 24 ya mwezi wa kwanza mpaka hapo jana walipohitimisha katika hatua za mwisho, na leo hii umeweza kujionea maumbo mbalimbali walioyachora hapa, wakionyesha shughuli mbalimbali zinazofanyika mkoa wa Pwani, lakini pia wilaya za Pwani, mazao yanayozalishwa, ramani ya Tanzania, lakini pia na ile kubwa kabisa la uchaguzi mkuu wa mwaka huu 2025. Umeweza kuona hamasa ya watoto hawa wa halaiki katika mkoa huu wa Pwani ambao umetoka katika shule 7 za mkoa huu wa Pwani na wakufunzi wao Gertrude Grace Gureti ambaye ni mkufunzi huyu mkuu na afisa michezo wa mkoa wa Pwani, na Bi Warda Ziada, yeye ni mkufunzi msaidizi, na yeye amekuwa katika mafunzo haya, amesema ni mzoefu kwa awamu ya 4 sasa akiwa katika mafunzo haya. Na mtazamaji wa TBC1, watoto hawa sasa wakiwa wameketi pale katika uwanja wakiwa wamejifunika miamvuli yao, na shughuli nyingine kwa maana ya ratiba itakayofuata hapa ni utambulisho, na tuendelee kusikiliza pale meza kuu wakiendelea kuelezea utaratibu mzima wa ratiba hii.
Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia tunaye Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa, pia tunaye Mheshimiwa Ridhiwani Jakaya Kikwete, Mbunge, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu. Tunaye pia Mheshimiwa Alhaji Hamza Hassan Juma, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais, Sera, Uratibu na Baraza la Wawakilishi kutoka Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Tunaye pia Mheshimiwa Alhaji Abubakar Musa Kunenge, Mkuu wa Mkoa wa Pwani. Tunaye Komredi Mwinshehe Mlao, Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Mkoa wa Pwani.
Pia tunaye Mheshimiwa Patrobas Pasco Katambi, mbunge, naibu waziri ofisi ya Waziri Mkuu, kazi, vijana, ajira na wenye ulemavu. Tunao waheshimiwa mawaziri na manaibu mawaziri. Tunaye Mheshimiwa naibu spika Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu, mbunge. Tunao vile vile waheshimiwa mawaziri na naibu mawaziri. Tuna wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama. Tunaye Mheshimiwa Fatma Hassan Taufik, mbunge, mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Ustawi na Maendeleo ya Jamii. Tuna wajumbe wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Ustawi na Maendeleo ya Jamii. Tunaye Mheshimiwa Elibariki Emmanuel Kingu, mbunge, mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Afya na Masuala ya Ukimwi. Tuna Mhandisi Zena Ahmed Saidi, katibu mkuu kiongozi na katibu wa Baraza la Mapinduzi Zanzibar. Tunaye Profesa Elisante Ole Gabriel, mwakilishi wa Jaji Mkuu wa Tanzania. Tunaye Bi Fatma Hamad Rajab, katibu mkuu Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Pia tunaye Bi Zuhura Yunus, naibu katibu mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu. Tunao makatibu wakuu na naibu makatibu wakuu wa serikali zetu mbili. Tuna waheshimiwa wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wawakilishi wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar. Tuna wenza wa viongozi ambao wapo na sisi hapa. Tunaye Mama Mpango, Mama Majaliwa na Mama Kikwete. Tuna viongozi wa vyama mbalimbali vya siasa, tuna wakuu na wakurugenzi wa taasisi za umma, tuna wakuu wa mashirika ya Umoja wa Mataifa ambao wako na sisi, na vile vile mgeni rasmi tunao viongozi wa madhehebu ya dini. Naomba kuwasilisha.
Tuongeze makofi mengine mengi sana kwake Katibu Mkuu kwa utambulisho huo wa viongozi wa kitaifa. Na sasa, Mheshimiwa mgeni rasmi, ninaomba uridhie utambulisho na salamu za mkoa wa Pwani, ambapo uridhie sasa ni mwinue Alhaji Abubakar Kunenge, mkuu wa mkoa wa Pwani, ili aje atoe sasa salamu za mkoa wa Pwani na utambulisho wa wageni wa mkoa. Karibu sana Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Pwani hoye!
Mwenge wa Uhuru oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Philip Isdor Mpango safi! Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mgeni rasmi wa tukio letu la uzinduzi wa mbio za Mwenge mwaka huu. Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Doto Mashaka Biteko mbunge, Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati, Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, Rais mstaafu wa awamu ya nne wa nchi yetu, Mheshimiwa Idi Azzan Zungu, Naibu Spika, Mheshimiwa Profesa Elisante Ole Gabriel, na mtendaji mkuu wa mahakama na mwakilishi wa Jaji Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba uridhie itifaki ya utambulisho uliofanywa izingatiwe kwa sababu ya muda. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimeambiwa pia nifanye utambulisho kwa wageni wa ngazi ya mkoa, lakini naona wageni wengi wameshatambulishwa. Mimi niseme tu, naomba kwanza niwatambulishe waheshimiwa wakuu wa mikoa wenzangu waliokuja kutuunga mkono, msimame mpunge mkono. Kamati za siasa za mikoa yote ambao mpo mkiongozwa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Pwani, makatibu tawala wa mikoa yote mlioko hapa mkiongozwa na katibu tawala mkoa wa Pwani, waheshimiwa wakuu wa wilaya wote mlioko hapa mkiongozwa na mheshimiwa mkuu wa wilaya mwenyeji, waheshimiwa wabunge, wenyeviti wa halmashauri, wakurugenzi na wakuu wa taasisi. Na mheshimiwa mgeni rasmi, naomba iridhie kwa sababu ya muda, hao ambao nimewataja, ambao sikuwataja, natambua na nathamini uwepo wao. Mheshimiwa mgeni rasmi, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu rahimu, mwingi wa rehema, Mwenyezi Mungu mkarimu kwa kukuwezesha kwanza wewe mwenyewe kuweza kufika hapa ukiwa na afya njema na tukio hili kuweza kufanikiwa kwa kiwango hiki na wote ambao wameshiriki katika shughuli ya leo. Pili, nichukua nafasi hii kumshukuru sana na kumpongeza Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kututumikia Watanzania na kutuletea maendeleo, na hususan sisi wakazi wa mkoa wa Pwani Na hata kwa mafanikio ya tukio hili kwa kiwango hiki, kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Mwenyezi Mungu azidi kumhifadhi, amzidishie hekima, subira na uvumilivu, amkinge na kila aina ya shari, tuendelee kunufaika na utumishi wake. Mheshimiwa Makamu Rais na Mheshimiwa mgeni rasmi, nichukue nafasi hii pia nikwambie tu, nikuhakikishie mkoa wetu wa Pwani salama. Tulipata taarifa zilitoka katika vyombo vya habari, tulichukua tahadhari na nikuhakikishie tuko katika hali ya juu ya usalama, wananchi wote wako salama, mkoa uko shwari. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Makamu wa Rais, wananchi wa mkoa wa Pwani tunatambua jitihada kubwa zilizofanywa na serikali yetu na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Tangu alipoingia madarakani, mkoa wetu umepokea takriban trilioni 1.35 kwa ajili ya shughuli za maendeleo katika sekta za afya, nishati, barabara, maji, elimu na uwezeshaji wananchi kiuchumi. Lakini kubwa zaidi kwa mkoa wetu ameweza kuleta kusaidia kuweka mazingira bora kabisa ya uwekezaji na biashara, ambapo sisi tuna viwanda 1535 na viwanda tangu aingie madarakani viwanda vikubwa ni 78 na viwanda vikubwa jumla ni 124. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, na nitumie nafasi hii kualika wawekezaji waje kuwekeza, kwani ni mkoa bora kabisa kwa uwekezaji, si tu Tanzania lakini hata katika bara letu la Afrika. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya tukio hili kubwa la uzinduzi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, ninao furaha kukuarifu kwamba Mwenge wa Uhuru ukiwa katika mkoa wetu wa Pwani utatembelea halmashauri 9 na zilizo katika wilaya 7 na utaenda jumla ya kilomita 1300.3 na utaweza kushughulikia jumla ya miradi 64 yenye thamani ya shilingi trilioni 1 bilioni 28 milioni 896 na 947 elfu. Aidha, utatumia tunu hii kuandaa wananchi kwa ajili ya ushiriki wa uchaguzi kama ambavyo kauli mbiu yetu inasema. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kuwa sitapata fursa ya kuzungumza tena katika hadhara hii, ninaomba nichukue nafasi hii kuwataja na kuwashukuru wadau ambao pamoja na kazi kubwa iliyofanywa na serikali, lakini tumekuwa na wadau ambao wametusaidia kwa kiwango kikubwa. Wako wengi, lakini waliotusaidia kwa kiwango kikubwa kufanikisha ni kama wafuatao. Kwanza ni NSSF, pili NMB Bank, WCF, TANROADS, TARURA, OSHA, DAWASA na TANESCO. Na wale wote ambao wametusaidia kwa hali na mali tunatambua na kushukuru mchango wao. Si rahisi kumtaja kila mtu. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, wanapwani tunasema Mwenge wa Uhuru oye! Nashukuru sana Mheshimiwa mgeni rasmi kwa kunipa nafasi hii kusema. Asante sana.
Makofi mengi sana kwake Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa salamu za mkoa alizozitoa kwa mwendo wa KSGR SGR, hajataka kupoteza wasaa. Asante sana. Na sasa Mheshimiwa mgeni rasmi, ninaomba ikupendeze tualike salamu kutoka upande wa pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa maana ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Na salamu hizi Mheshimiwa mgeni rasmi zitatolewa na Mheshimiwa Alhaj Hamza Hassan Juma, Waziri wa Nchi, Afisi ya Makamu wa Pili wa Rais, Sera, Uratibu na Baraza la Wawakilishi. Karibu sana Mheshimiwa Waziri. Na wakati huo huo, vikundi vya burudani vifuatavyo mjiandae na mpande jukwani kabisa kwa ajili ya burudani. Bagamoyo Africulture, TAKUKURU pamoja na Utenzi kutoka Zanzibar tayari baada ya salamu kutoka Zanzibar. Zanzibar hoye! Muungano hoye! Karibu sana Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Isdor Mpango, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Doto Biteko, Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rais Mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Afisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete, Mheshimiwa Alhaji Abubakar Kunenge, Mkuu wa Mkoa wa Pwani ambaye ndio mwenyeji wetu, Mheshimiwa Naibu Spika Wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Hassan Zungu, Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi mkoa huu ambao tuliokuwepo, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kweli protocol tayari ilishakutambulishwa na ili kuokoa muda, na mimi naomba protokoli nizingatie. Kwa hiyo viongozi wote mliokuwepo jukwaa kuu naomba kuwatambua. Mheshimiwa mgeni rasmi, awali yoyote nachukua fursa hii kuungana na wenzangu kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kufika hapa leo tuko wazima kabisa wenye afya njema katika tukio hili muhimu la uzinduzi wa mbio za Mwenge wa Uhuru wa mwaka 2025 kitaifa katika mkoa wetu huu wa Pwani. Pili, nichukue fursa hii ya pekee kumshukuru wewe Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kukubali kuungana nasi kuwa mgeni rasmi katika tukio hili muhimu la kihistoria la uzinduzi wa Mwenge wa Uhuru wa kitaifa mwaka 2025 katika huu mkoa wa Pwani. Kuwepo kwako hapa kunadhihirisha zaidi umuhimu na thamani kubwa ya mbio za Mwenge wa Uhuru ili kuimarisha umoja, amani, upendo na maendeleo kwa nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pia naomba nichukue fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa uwepo wake hii leo pamoja na miongozo na mashirikiano makubwa na miongozo ambayo alikuwa akitupatia kwa muda wote. Mheshimiwa Waziri Mkuu, siku ya tarehe 30 ulitoka Dodoma, ulikuwa na safari ya mkoa wa Kusini, lakini ukasema uje ili kuhakikisha kwamba mambo yanaendaje. Mheshimiwa, tunakushukuru sana, ulikuja. Uwanja uliukuta katika hali mbaya, maji na vile vile hali ya barabara ilikuwa sio nzuri. Mheshimiwa, ukatoa maelekezo. Kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Pwani. Kwa kweli alituahidi kwamba haya yote ambayo Mheshimiwa Waziri Mkuu maelekezo na maagizo uliyoyatoa tunayafanyia kazi. Lakini vile vile nimshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Waziri wa Kazi, Vijana na Watu wenye Ulemavu, Mheshimiwa Ridhiwani Jakaya Kikwete. Kwa kweli sasa hivi nitaanza kukuamini kwa sababu mwanzo nilikuwa nakuona bado ni kijana mdogo mdogo. Mheshimiwa, maelekezo uliyoyatoa Mheshimiwa Waziri Mkuu siku uliyokuja hapa, basi sikutegemea kama mambo angelikuwa hivi, na alituthibitishia Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete kwamba hali ya hewa itakuwa nzuri, na leo kwa kweli ametuonyesha ule umahiri wake. Kwa hiyo sasa hivi Mheshimiwa Waziri Mkuu, na kuomba yale majukumu mazito yote basi mkabidhi Mheshimiwa Ridhiwani, mambo yatakuwa mazuri. Mheshimiwa mgeni rasmi, aidha napenda nichukue fursa hii vile vile kuendelea kumpongeza Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete. Kwa kweli alivua lile koti la uwaziri akawa ni mtendaji. Mheshimiwa hapa tangu tarehe 30 anatupiga mchaka mchaka. Mimi kwa pamoja kwamba ni mkubwa wake kwa umri, lakini kwa kweli alikuwa ananituma sana na nilikubali, na ndio maana kwa kushirikiana na Mheshimiwa mkuu wa mkoa mambo yanakwenda vizuri. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda pia nichukue fursa hii kumshukuru kaka yangu kwa mara nyingine tena Abubakar Alhaji Abubakar Musa Kunenge, mkuu wa mkoa wa Pwani, na kamati yote ya ulinzi na usalama ya mkoa na viongozi wote wa mkoa, kamati ya maandalizi na wananchi wote wa mkoa wa Pwani kwa kukubali kuwa wenyeji na kufanya kazi kubwa usiku na mchana hadi kufanikisha kwa kishindo sherehe hizi za uzinduzi wa Mwenge wa Uhuru wa mwaka 2025. Hongereni sana wananchi mkoa wa Pwani. Mkoa wa Pwani oye! Mwenge wa Uhuru oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, napenda sasa nichukue fursa hii adhimu pia kuwasilisha salamu ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika sherehe hizi za uzinduzi wa mbio za Mwenge wa Uhuru wa mwaka 2025 katika huu mkoa wa Pwani. Kabla ya salamu hizo, naomba nichukue fursa hii kwa niaba ya wananchi wa Zanzibar kuwapongeza marais wetu wapendwa, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Kwa umahiri na uwajibikaji mkubwa wa hali ya juu wa kutukuka katika kusimamia vyema maendeleo ya nchi yetu kuna kwa kuwatumikia wananchi wote wa Tanzania katika uimarishaji wa sekta ya elimu, afya, maji, miundombinu, barabara, michezo, umeme na uwezeshaji wananchi kiuchumi. Kwa kweli, waheshimiwa marais wetu hawa wanafanya kazi kubwa, lazima tuwapongeze. Marais wetu oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, Mwenge wetu wa Uhuru ni miongoni mwa tunu muhimu na alama ya historia ya uhuru wa taifa letu, muungano wetu, umoja wetu na taifa letu. Napenda kuchukua fursa hii kuwakumbusha Watanzania wenzangu wote kuwa tunu hii ni muhimu ya taifa tumeachiwa na viongozi wetu waasisi, baba wa taifa wa muungano wetu huu, Mheshimiwa hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Mheshimiwa marehemu Sheikh Abeid Amani Karume, ili kuwaunganisha Watanzania wote bila kujali itikadi za kisiasa, ukabila, dini, rangi, pamoja na kujenga uzalendo na kuhamasisha wananchi kushiriki katika shughuli za maendeleo kwa ujenzi wa taifa letu. Mheshimiwa mgeni rasmi, mbio za Mwenge za Uhuru wa mwaka 2025 zimebeba ujumbe huu ufuatao: jitokeze kushiriki uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 kwa amani na utulivu. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo tukiwa tunazindua mbio za Mwenge wa Uhuru, serikali zetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar zimo katika harakati za kuendelea kuelekea kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Hivyo, kwa niaba ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, nachukua fursa hii kuwakumbusha Watanzania wenzangu kushiriki kikamilifu na tutoe ushirikiano mkubwa wa hali na mali kwa serikali zetu zote mbili na tume zetu zote mbili za uchaguzi katika kufanikisha zoezi hili muhimu kwa njia ya amani, utulivu na kudumisha umoja na Watanzania. Umoja wa Tanzania. Aidha, kwa niaba ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na wananchi wote wa Zanzibar, kuwathibitishia kwamba Watanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itaendelea kuenzi mwenge huu wa uhuru na kuimarisha muungano wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao ni chachu ya umoja wetu, amani na maendeleo ya nchi yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwisho kabisa naomba nimalizie salamu hizi kwa kuomba wananchi wote wa Tanzania kuendelea kuziunga mkono serikali zetu zote mbili za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Rais wetu mpendwa mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inaongozwa na Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, ili kuwapa nguvu zaidi katika kuendelea kusimamia na kuimarisha amani, umoja na maendeleo ya nchi yetu. Tunamuomba Mwenyezi Mungu awalinde viongozi wetu hawa na aulinde na kuhudumisha umoja wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na vile vile awajalie maisha marefu Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na Rais wa Makamo wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Isidore Mpango na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Waziri Mkuu, Naibu Waziri Mkuu pamoja na wasaidizi wao wote katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Mwisho kabisa, niwatakie afya njema, ulinzi wa Mwenyezi Mungu vijana wetu hawa sita watakaokimbiza Mwenge wa Uhuru kwa mwaka huu, mwaka 2025, na kufanikisha na kwa kukamilisha jukumu hili kwa ufanisi na usalama na amani. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Mheshimiwa mgeni rasmi, nakushukuru sana pamoja na wananchi wote kwa kuweza kunisikiliza. Asanteni sana.
Tuongeze makofi mengine mengi sana kwa salamu hizo za kutoka Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Zanzibar hoye! Mwenge hoye! Asante sana. Ama baada ya kupata salamu hizo, Mheshimiwa mgeni rasmi, ninaomba sasa uridhie kwa walau dakika 10 hivi tupate burudani kutoka kwa vikundi vilivyoandaliwa, ambapo tutaanza na ngoma ya jadi ya Vanga ambayo itatumbuizwa na kikundi cha ngoma za asili cha Bagamoyo Africulture kutoka pale Bagamoyo hapa hapa mkoa wa Pwani. Na baada ya hapo TAKUKURU tafadhali mtapanda jukwani, ni dakika 3 kwa kila kikundi, halafu tutamaliza na utenzi vile vile kutoka pale Zanzibar. Tuende kazi.
Bwagamoyo Africulture.
Na mtazamaji wa TBC1, unachokiona hapo katika luninga yako ni burudani ya ngoma ndiyo inayoendelea hapa baada ya kupata salamu kutoka kwa Mheshimiwa Hamza Hassan Juma, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais, Sera, Uratibu na Baraza la Wawakilishi Zanzibar. Ni ngoma ya Vanga hiyo kutoka mkoa huu wa Pwani ikiendelea kutoa burudani hapa katika uwanja huu wa Shirika la Elimu Kibaha katika uzinduzi huu wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa kwa mwaka huu 2025. Burudani mbalimbali zipo hapa. Hii ni moja tu kati ya burudani ambazo zipo hapa katika uwanja huu katika kuhakikisha wananchi licha ya kupata ujumbe mbalimbali ambao umeandaliwa katika siku hii, lakini pia kupata burudani. Awali pia umepata burudani ya halaiki ambao wameonyesha maumbo mbalimbali, takriban maumbo 12 na vijana hawa halaiki wapatao 1200 ambao wameandaliwa hapa mkoa wa Pwani kutoka katika shule 7 za mkoa huu wa Pwani. Na mtazamaji wa TBC1, Mwenge wa Uhuru umekuwa ukileta umoja na mshikamano, kwa maana watu mbalimbali wamekuwa wakijumuika pamoja. Licha ya umoja na mshikamano, lakini umekuwa ukihamasisha shughuli mbalimbali za maendeleo katika maeneo mbalimbali ambayo wanapita. Na kumbuka kwamba mwenge huu utapita katika mikoa 31 ya Tanzania bara na visiwani na katika halmashauri 195 hadi utakapohitimishwa mbio hizi za Mwenge wa Uhuru. Kwa hiyo itapita katika miradi mbalimbali katika kukagua, kuzindua, kuwekea mawe ya misingi, lakini pia wamekuwa wakiangalia thamani ya fedha ambazo zinatumika katika utekelezaji wa miradi mbalimbali. Kuna miradi ya barabara, lakini kuna miradi ya maji na miradi mingine ambayo inakuwa imefanywa katika halmashauri mbalimbali, na kiongozi wa mbio za Mwenge amekuwa ana macho ya kukagua miradi hiyo pamoja na ujumbe wake katika kuhakikisha kwamba ile fedha inayotolewa na serikali, lakini wakati mwingine wananchi nao wakitia nguvu zao ili kuhakikisha kwamba fedha halisi inayotumika inaendana na thamani ya mradi ambao umekamilika. Na viongozi mbalimbali wakiwa pale katika jukwaa kuu wakifuatilia ngoma hii ya Vanga. Namuona Rais mstaafu Mheshimiwa Jakaya Kikwete, Naibu Waziri Mkuu Mheshimiwa Dr. Doto Biteko na waziri mwenye dhamana ya kazi, vijana na ajira wakitabasamu kuangalia ngoma hii. Ngoma hii ni ya wenyeji wa hapa wa mkoa wa Pwani, kwa hiyo wanakumbuka mambo mbalimbali. Na mtazamaji, kama unaiona burudani hii, hebu nikuachie kidogo uweze kupata burudani hii ya ngoma ya Vanga.
Asante sana Bwagamoyo Africulture. Wanamalizia na hiyo makofi mengi sana kwao. Nilikuwa naona waheshimiwa viongozi jukwaa kuu, hasa Mheshimiwa Rais mstaafu Daktari Jakaya Mrisho Kikwete akifurahi kweli kweli, lakini Mheshimiwa Makamu wa Rais, nilikuwa nikikuona ukifurahishwa na namna utamaduni ulivyo na nguvu, umewabeba wote Wazaramo, Wakwere mpaka raia wa kigeni, na wao wanayarudi haya magoma yetu ya asili kabisa. Pwani hoye! Na kwa taarifa tu Mheshimiwa mgeni rasmi ni kwamba kikundi hiki cha Bwagamoyo Africulture Iliambatana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kule nchini Marekani alipokwenda kuzindua filamu ya Royal Tour, kwa kazi nzuri ambayo wameifanya na hakika wamelitendea haki jukwaa. Na sasa Mheshimiwa mgeni rasmi, ninaomba uridhie nialike burudani kutoka kwaya ya TAKUKURU ambao nao wana ujumbe mahususi kabisa katika uzinduzi huu wa mbio za Mwenge wa Uhuru. Karibu sasa TAKUKURU, dakika 3 tafadhali. Wale wa utenzi tafadhali msogee hapa nilipo, tujiandae kabisa ili tupokezane kiwepesi, tuokoe muda. Wale wa utenzi msogee hapa nilipo.
Na mtazamaji wa TBC1, burudani ikiendelea hapa baada ya burudani ile ya kwanza ya ngoma, na sasa ni burudani kwaya hii ya mkoa huu wa Pwani nayo ikitoa ujumbe wake katika kuhamasisha shughuli mbalimbali katika mkoa huu wa Pwani. Na kumekuwa na burudani mbalimbali kama alivyotangulia kusema mshereheshaji. Hii ni burudani ya pili, lakini pia tutasikia burudani nyingine ya utenzi kama alivyotangulia kusema. Na wakati huu mambo yakiwekwa sawa hapa ili uweze kuisikia kwa uzuri burudani hii ikufikie kwa uzuri. Mwanzo ilikuwa ni kukueleza kuhusiana na dhima kuu ya mwenge kwa maana ya faida mbalimbali ambazo mwenge huu umekuwa ukileta kwa wananchi. Mwenge umekuwa awali unadumisha sana katika majumuiko mbalimbali kama hivi, na pale unapopita pia mwenge unakuwa unajumuisha watu. Lakini pia mwenge umekuwa unakuza maendeleo kwa maana ya kwamba unakuwa unasaidia katika kuzindua miradi mbalimbali ya maendeleo na zahanati, lakini na miradi mingine mbalimbali ya barabara. Lakini pia imekuwa ikihamasisha masuala ya elimu. Pia mwenge umekuwa unatoa fursa vijana kuweza kujifunza kuhusu historia ya nchi na umuhimu wa uhuru. Hiyo ni faida ya mwenge huu wa uhuru. Lakini pia tumeona inaimarisha masuala ya utamaduni na kushirikiana katika jamii mbalimbali, kwa maana ya kwamba mwenge huu unapopita unakutana na watu wa aina mbalimbali katika jamii husika, Na wale wakimbiza mwenge pia wanakuwa wametoka katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo unaona kwa kiasi gani unawaleta watu pamoja katika kushirikiana. Ni moja kati ya alama kubwa sana ya mwenge ambayo imeachwa na muasisi wa taifa hili hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na unakumbuka kwamba dhima ya mwenge huu ilikuwa ni kuimarisha umoja, upendo na maendeleo, na kwa mara ya kwanza kabisa uliwashwa mnamo Disemba 9 mwaka 1961 kwenye kilele cha mlima Kilimanjaro na almarhum Brigadia Alexander Nyirenda. Tangu wakati huo mwenge umekuwa ukileta matumaini, umoja na mshikamano kwa Watanzania. Na hapo baadaye pia utaweza kufahamu wale vijana sita ambao watakuwa wamebeba dhamana ya kukimbiza mwenge huu katika halmashauri 195, lakini ikiwa umebeba ujumbe mahususi kabisa kwa mwaka huu, wananchi kujitokeza kushiriki katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu 2025 kwa amani.
wakitoa elimu hiyo ya aina yake. Na sasa, Mheshimiwa mgeni rasmi, ninaomba uridhie tuvuke maji sasa, twende upande wa pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pale visiwani Zanzibar, na ni kutoka katika kisiwa cha Unguja tukutane na utenzi kutoka kwa wanadada ambao wao wanakuja kutupitisha katika ujumbe mahususi na wao waliouandaa katika siku hii maalum kabisa ya uzinduzi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa. Karibuni sana.
Hongera Samia, mama anajitahidi kututumikia wananchi twafaidi. Pongezi pokea kwa kubwa zako juhudi, ataendelea, ataendelea kwa uwezo wa juhudi. Oh, ataendelea, ataendelea kwa uwezo wa juhudi. Furaha, furaha kwa mama yetu kipenzi, tunamuombea, tunamuombea ambariki Mwenyezi. Tunamuombea, tunamuombea ambariki Mwenyezi. Mkoa Pwani oye! Mwenge wa Uhuru safi!
Bismillahi rabuka wahdahu la sharika, kuondoa na kuweka ni kazi yake jalia. Ya Rabbi tupe sauti tuhani kwenye umati, tuzishushe zetu beti nzuri za kuvutia.
Tupe sauti laini zingie masikioni, kila mtu atamani utenzi kusikia. Karibuni walikwa shughuli ni mlofika, kwa furaha na bashasha mwenge twausherekea.
Karibu wetu mgeni, tulia pako kitini, sita moja kwa yakini, mwenge kutuzindulia, na uwaze mbio zake, mikoa yote ufike, pia falsafa yake raia waweze jua.
Mheshimiwa Mpango, mweledi huna maringo, tena ni Uko makini, kazi tunakuelewa.
Na pongezi maalumu zende kwa mtu muhimu, zimfikie Kasimu baba yake Majaliwa. Huyu wetu muhimili shughuli za serikali, pia makamu wa pili watani walozoea.
Pwani na sifa yake, naomba ifahamike. Alizaliwa Kikwete na waziri wetu pia. Pongezi zetu za ndani zije kwako Ridhiwani, na kwa kule visiwani zimfikie tabia.
Hawa ndio mawaziri
Tunza inaruhusiwa japo tupo nje ya muda,
waloratibu safari hadi leo imejiri, mwenze utaanza njia.
kutunza inaruhusiwa.
Mawaziri wa mifano wasio misuguano, na hawapendi maneno, hakika wametulia.
Leo ni siku adhimu, tarehe 2 fahamu, wa siku maalumu ya mwenge kuzinduliwa.
Nawaona wabunge wa mkoa huu wa Pwani wakiongozwa na Dr.
Kauli mbiu hakika ni vyema kuitamka, sote twende kwa haraka kiongozi kuchagua.
Selemani Jafo, waziri wa viwanda na biashara. Tumemwona waziri wa ujenzi, na wabunge wengine wanakuja hapa na wao. Tumemwona Mpembenwe kule nyuma na mwenyewe hapa Kibaha wenyeji, na mkuu wa mkoa na mwenyewe anashuka, anaongoza jahazi hili mwenyewe kivitendo.
Tuidumishe amani, kuna utulivu nchini, kwa wingi jitokezeni, ndiyo demokrasia.
Mheshimiwa Mpembenwe na mwenyewe kibiti moja.
Mwenge huu ukiwashwa, kila pembe kupitishwa, hufichwa wala rushwa nchini kuiondoa.
Nimewaona pia Mheshimiwa Kaijage Subira Mgalu,
Tuifurushe ikome, rushwa nchini hame, wala rushwa uwachome, mwenge na kuwatimua.
hawajataka kupoa. Katibu Mkuu maendeleo ya jamii Dr. Jingu. Asante.
Mwenge unazingatia mambo ya kijinsia, wazingatia usawa, hilo sote
Tuwe tunamalizia wakati wanakuja kuwatunza, tuwe tunamalizia, tupo nje ya muda. Asante sana.
Mwenge
twaelewa.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Morogoro na mwenyewe namuona Adam Kighoma Malima, na mkuu wa mkoa
unajidhatiti kwa nguvu kuyadhibiti mambo ya mihadarati, madawa yaloenea, pia zero malaria, kwa mimi hujianzia na wewe hufuatia, yeye akamalizia.
wa Tanga Batilda Buriani, lakini Lindi haijabaki nyuma, Mheshimiwa Telack. Juu kabisa jukwani kule na Mheshimiwa Rais mstaafu na mwenyewe akitoa fungu lake awakilishwe na Mohamed Kawaida, mwenyekiti wa UVCCM.
Baba sasa twakutuma, salamu zende kwa mama na mwenyekiti wa chama mpendwa Mama Samia.
Pamoja naye nimemwona Kaila Bilal, mwenyekiti
Vijana twawaamini na tumejenga imani, aliyofanya nchini sote tunajivunia.
wa chipukizi wa CCM Taifa. Nimeona na wenza wa viongozi hapa, namuona nyuma kabisa Mama Mboni Mpae Mpango, mke wa makamu wa rais, lakini namuona
Ameweka mikakati imara na madhubuti, mapambano kudhibiti asiweze kupokea.
mama yetu Salma Kikwete, lakini namuona Mama Mary Majaliwa, mke wa waziri mkuu.
Wezi wa mali ya umma, mama na waandama,
Nimemwona sasa na waziri mwenye dhamana mwenyewe Ridhiwani Kikwete, lakini waziri Hamza na mwenyewe ameshuka, naibu waziri pia.
pumzi zimewakwama hawawezi kupumua.
Kwa kweli leo vijana tumechangamka sana, kwa wingi unatuona, hongera zake Samia. Safu kaipanga vyema, hilo wazi tumeona, kazi asofanya vyema husiti kuwaondoa.
Mama tutashikamana na vyema tutaungana, wala hatutogombana, bara
Niliona pia miongoni mwa wadhamini wakuu wa NSSF na wao wakienda kuwatunza,
Mama usiwe na wasiwasi, sisi vijana halisi wazalendo tusodoa.
Kiongozi kawaida, huyu kaka hana shida, na rehema wetu dada, jahazi enda sawia. Mwengeni wetu vijana, njoni kwa mapana, kwa kweli mutambe sana, nchi yatutegemea.
Vijana we, tudumishe muungano bila ya mifarakano, kwa furaha nyingi mno bila hata kubagua. Hata kule visiwani tunaye Baba Huseni, Rais alo makini mwenye tunamuelewa.
ndio wanamalizia hivyo.
Tumpe maua yake baba, pongezi zifike na beti zikamilike, hilo tunawaambia.
NMB wameona wasiwe nyuma, na wao kama wadhamini wanaenda kutunza.
Kamati maandalizi twawapa zenu pongezi, mmefanya kubwa kazi, twawapa yenu maua.
Na sisi tuliosoma na Amina,
Asante na hongereni sana.
Kwenu si wageni sana, Zanzibar twatokea.
na huyu Binti Rajabu.
Asante sana, maua yake ameyapata katibu mkuu wa masuala ya vijana kule Zanzibar. Hongereni sana. Baada ya utenzi huu ambao sasa wameitwa jukwaa kuu na mheshimiwa mgeni rasmi ili aende kuwashika mkono na mwenyewe, kwa sababu angeshuka hapa basi na shaka jukwaa kuu lote lingeshuka. Na yeye ameona ni busara waite juu pale pale wapate chochote kitu kutoka kwake. Hongereni, mliomba ndimi laini ili ujumbe mpate kuwasilisha vyema, na hakika imekuwa hivyo, mmemaliza kwa salama. Na sasa mheshimiwa mgeni rasmi, mara baada ya burudani hizi ambazo tumezipata kwa awamu hii ya kwanza, burudani nyingine zitakuwa sehemu ya maelezo ya Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana kwa upande wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na sasa ninaomba uridhie Mheshimiwa mgeni rasmi nimuinue Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu.